Kuja kwa Yesu mara ya pili ndilo tumaini lenye baraka kwa wakazi wote wa ulimwengu, na kila mmoja analo tumaini la kumwona Mwokozi wake siku atakapokuja mara ya pili. Kwa wote ambao walikabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo, walifanya uchaguzi wa pekee mno ambao ulikuwa ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao, na kwa namna hiyo shauku yao ni kuweza kumwona Yesu. Unajua, ninajua ya kwamba umewahi kusikia habari ya ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo, na ninajua hukuweza kushangaa, bali uliendelea kupata shauku ya pekee ya kuendelea kufahamu ni lini anakuja, tarehe gani anakuja, ni siku gani anakuja, lakini pia mwaka gani anaweza akaja. Biblia inaweza ikatusaidia kuweza kujua hili ambalo ulimwengu leo kila mmoja anajaribu kulizungumzia, na wengine wameenda mbali zaidi na kuweza kuweka tarehe na siku na mwaka. Je, Biblia inasemaje? Na tunaweza tukarejea kwenye kitabu cha Amos sura ya 3 na ule mstari wa 7 ambapo mara nyingi sana watu wamekuwa wakinukuu hapo, ambayo Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 7 Biblia inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ni kweli kabisa, Mungu hajawahi kufanya surprise, hajawahi kufanya surprise kwa mwanadamu anapokuwa anahitaji kutimiza jambo fulani ambalo ni la pekee kwa walimwengu. Hajawahi kufanya surprise. Mara nyingi amekuwa akitoa maelekezo, na maelekezo hayo kwa ajili ya kuandaa wakazi wa sayari dunia kuweza kujua nini tukio lililo mbele. Tunaweza tukaona pia kwenye gharika aliweza kumtumia mjumbe Nuhu, lakini pia alipokuwa akienda pale kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora, alienda kwa mzee Ibrahim na wakatembea wote kwa pamoja. Kwa hiyo Mungu hajawahi kufanya surprise ama tukio la kushtukiza kwa mwanadamu. Na hili pia kwenye hili fungu wengine wamelitumia na wakasema ya kwamba kwa sababu Mungu hawezi akafanya kitu bila kutujulisha ama kujulisha manabii, kwa maana hiyo lazima tujulishe na tarehe ya kuja ama mwezi wa kuja ama mwaka wa kuja kwake mara ya pili. Wengi wameweza kusema hivyo, na ujue wapo wengi walioweza kuweka tarehe ya kuja kwa Yesu, wengi waliweka na miaka waliweka, lakini bahati mbaya tarehe ambayo walikusudia kwamba Yesu angelikuja hakuweza kuja, na mwaka waliokusudia Yesu angeliweza kuja hakuweza kuja. Sasa nini hiki ambacho kinafanyika? Nini hiki kinafanyika? Unajua Yesu, Biblia inaposema kwamba Mungu hawezi kufanya lolote kwa siri bila kutujulisha, ni kweli kabisa, ni kweli hawezi. Kwa sababu tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili, Yesu mwenyewe alilizungumza. Hakuficha chochote, alizungumza katika kile kitabu cha Mathayo, sura ile ya 24, Mathayo sura ya 24 rafiki, hapa ndipo unaweza ukagundua ya kwamba Yesu hajaficha chochote. Aliendelea kuweka akiwa na wanafunzi wake, akawaelekeza. Mstari wa kwanza anasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ukiendelea kusoma aya hii utakuja kugundua kwamba wanafunzi walimuuliza ya kwamba Yesu angelikuja lini na dalili za kuja kwake zitakuwa ni zipi? Yesu aliweza kuulizwa na kweli Yesu akaweza kuwajibu. Mstari wa 3 ambao anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Unajua wanafunzi hawaulizi ni tarehe ipi utakuja, hawaulizi ni mwaka gani utakuja. Badala yake wanauliza dalili za kuja kwa Yesu. Na unajua Yesu angeweza kusema tarehe ya kuja, Angeliweza kusema mwaka wa kuja, lakini hakuweza kufanya hivyo. Badala yake akajibu dalili za kuja kwa Yesu, akajibu dalili zake za kuja kwake na akaeleza hizo dalili. Lakini mstari wa 36 ambapo natamani tuweze kusoma sote kwa pamoja, inasema, warakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Yaani anasema hata malaika wa mbinguni hawajui tarehe ya kuja kwa Yesu, hawajui mwaka wa kuja kwa Yesu, hawajui siku ya kuja kwa Yesu. Lakini leo kwa sababu watu wanasoma historia na kuambatanisha matukio ya unabii na mwisho wanakonkludi kwa kuweka mwaka wa kuja kwa Yesu. Lakini Yesu mwenyewe alisema hapana, hajaweka tarehe wala mwaka wa kuja kwake. Na mstari wa Mathayo sura ya 25 na ule mstari wa 13, Biblia inaandika inasema hivi. Inasema basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kila ambacho sisi tunapaswa kukifanya ni kukesha, maana hatujui ni lini atakuja. Yeyote yule ambaye anajaribu kuweka tarehe ya kuja kwake, anajaribu kuweka tarehe ya kuja kwake, kimsingi ni kwamba hiyo sio Biblia. Ni kuombe tu mtazamaji na msikilizaji tuendelee kusikiliza Biblia kila ambacho inakisema, lakini ninachojua ni hili: Yesu anakuja hivi karibuni, na hivi karibuni tutamwona Yesu akija katika mawingu na tarumbeta italia, na wafu watafufuliwa, halafu tulio hai tutamlaki mawinguni. Na hili ndiyo Biblia inavyoeleza. Haisemi mwezi, haisemi siku wala mwaka wa kuja kwa Yesu. Badala yake Yesu ameweka dalili ambazo mimi na wewe tunapaswa kuzisoma ili tuweze kuelewa matukio kadiri jinsi ambavyo yanaendelea kutukia, tujue ya kwamba haya yote ni kwa sababu ya kuja kwake mwana wa Adamu mara ya pili kutuchukua kwenda mbinguni. Je, ni shauku yako? Baki katika ukweli wa Biblia ili usidanganywe kwa kuambiwa mwaka fulani Yesu anakuja. Biblia haijaweka siku wala tarehe wala mwaka wa kuja kwake, isipokuwa Mungu ametupa dalili ili tuweze kusoma, lakini ametusihi tuweze kukesha tukimngoja kwa kutii mapenzi yake. Mungu akubariki unapochagua kuisikiliza Biblia kuliko historia. Mungu akubariki unapochagua kuisikiliza Biblia kuliko maneno ya wanadamu. Mungu akubariki unapoendelea kubaki katika utulivu wa neno la Mungu hata atakapokuja mara ya pili kutuchukua kwenda mbinguni. Mungu akubariki.